Wadau wa sekta ya madini wameomba uwepo wa ushirikishwaji wa wananchi juu ya fedha inayotolewa na wamiliki wa migodi kwa ajili ya maendeleo katika halmashauri mbalimbali nchini. Wakizungumza mara baada ya mjadala ulioambatana na utafiti ulioandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Policy Forum juu ya ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa sekta ya madini juu ya ushuru wa huduma, wadau hao wamesema.
Wananchi huwa hawapati ushirikishwaji vizuri kwa sababu hawaelewi ni nini kinaendelea. Wanakuja kushtukizwa tu kwamba kitu fulani kimekuja au kitu fulani kinafanyika, lakini kwamba ameshirikishwaje sasa ili aweze kuwa na uelewa. Ndio unakuta wananchi wanauliza kila leo hiki kitu kimekuwaje. Mfano maji, kila siku wananchi wanauliza maji pale pale Nyamungu kwamba maji hatupati, maji hatupati maji. Na ni kweli yale maji hatupati, lakini kwa sababu mgodi huku pale unavuna hela nyingi, hatuwezi tukajua kwamba wanapata hela kiasi gani ambazo hata kama zile zinazotoka kwa ajili ya kuletewa maji, hatuwezi tukajua kwamba sasa yale maji yanaletwa ni hela wanayopata ni kiasi gani na yale maji ni ya shilingi ngapi. Je, tunapata hasara kulingana na wanachokizalisha au wanatupatia kingi kulingana na wanachokizalisha? Wananchi hawapati ushirikishwaji vizuri.
Fedha. Wananchi hawashirikishwi kuwa ili kwa ajili ya kazi gani. Unakuta kazi inafanyika, serikali za vijiji ambazo zile miradi inafanyika hawahusishwi. Kwa hiyo unakuta mambo yanaenda shagarabagara. Ni nini kinachotaka kuanifikia? Wananchi lazima waelewe kuwa ni wao nchini yao, wana haki ya kuhoji, wana haki ya kushirikishwa, wana haki ya kushiriki shughuli zote za maendeleo katika nchi hii, wana haki ya kujua kinachotendeka. Hii ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali iliyopo madarakani, serikali ipo kwa mujibu wa katiba, na ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali itawajibika kwa wananchi. Itawajibikaje? Kutoa taarifa ya mapato na matumizi na mipango yoyote iliyopo serikalini, na hata kama ni serikali ya kijiji inawajibika kutoa taarifa kwa nini? Kwa wananchi wake. Tuje kwenye migodi. Mgodi unapotoa hela kwa ajili ya matumizi, iwe ni huduma, ushuru wa huduma kwa jamii, ni lazima serikali za vijiji zijue na zipeleke taarifa kwa nani? Kwa wananchi. Zinapopeleka kwa wananchi, wananchi wahoji tunataka kufanyia nini na kwa wakati gani.
Akifafanua utafiti huo, Elinami John, mtafiti kutoka taasisi ya Policy Forum, ameeleza kuwa idadi kubwa ya wananchi hawashirikishwi katika usimamizi wa fedha hizo, kitendo kinachopelekea fedha hizo kushindwa kutekeleza mahitaji yao.
Ili tuweze kuboresha usimamizi wa rasilimali za umma, hatuwezi kuacha kuwashirikisha wananchi. Wananchi ni muhimu sana kushiriki, na hii inasaidia hata katika kupunguza rushwa, kuongeza uwajibikaji. Matokeo ambayo tuliyapata kwenye utafiti wetu, tukianza na ishu ya ushiriki wa wananchi, tuliona kwamba kwa kweli ushiriki ulikuwa ni hafifu sana. Yaani ushiriki wa wananchi ni mdogo sana kwenye masuala ya ukusanyaji na ugawaji wa ushuru wa huduma. Kwa mfano, asilimia 65 ya washiriki wanasema kwamba hawajui kabisa chochote kuhusu masuala ya ushuru wa huduma. Hali ilikuwa mbaya zaidi kwa Geita ambapo asilimia 85 wao ndo walisema kwamba hawaelewi chochote. Asilimia 98 ya washiriki walijibu kwamba hawaelewi hata ni kiasi gani ambacho kinakusanywa kwenye hizo serikali za mitaa ambazo zinatokana na ushuru wa huduma katika sekta ya madini. Lakini kabla ya hapo tulipata fact moja ambayo ilitufurahisha kidogo kwamba kwa mfano kama wilaya ya Tarime, Tarime District Council walituelezea kwamba asilimia 75 ya mapato ya ndani yanatokana na ushuru wa huduma, mining services levy. Kwa hiyo ni asilimia nyingi sana ambayo inapatikana kutoka kwenye mining services levy. Walipendekeza kwamba kuboresha elimu, lakini pia kuboresha utawala, usimamizi wa sekta nzima, masuala ya uwazi pamoja na uwajibikaji, lakini pia kuongezeka kuwepo na haja ya kusensitize wananchi zaidi waweze kuparticipate katika mijadala mbalimbali ambayo inakuwa inaendelea katika maeneo yao husika.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.